Na mara nyingi tumekuwa na wawekezaji, tuna promote sana wawekezaji wa kutoka nchi za magharibi, lakini safari tuliamua tufanye promotion tofauti kidogo kwa kituo cha uwekezaji cha Tanzania TIC kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania Nigeria, waliandaa kongamano Nigeria mwezi wa 6 ambalo mimi nilishiriki. Kwa hiyo tulikuwa na kongamano Lagos na kongamano Enugu ambako tulikwenda kuonyesha fursa tulizo nazo Tanzania. Tulikwenda kueleza ni kwa nini wa Nigeria wenye fedha, wenye mitaji mikubwa wafikirie kuja kuwekeza Tanzania. Na kampuni hii ambayo imekuja ni kampuni ambayo iko Enugu. Wao ni wawekezaji katika masuala ya ujenzi, real estate. Wana kampuni kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kufanya vile vikao, hii ni kampuni mojawapo ambayo imeitikia, imekuja Tanzania kujionea uhalisia ili waweze kuwekeza. Na walipokuja hapa walipangiwa ratiba, wamekuwa Dar es Salaam, wamekutana na taasisi mbalimbali, National Housing, TBA, wamekutana na TIC, wamekutana na kule Dodoma halmashauri ya jiji la Dodoma, wamekwenda ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini wametembelea mpaka kiwanda cha wine pale Dodoma. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba wamepata fursa ya kuona mazingira ya uwekezaji na kuziona fursa ambazo tulikuwa tukisema kwa vitendo na kwa macho wenyewe kwamba inawezekana kuwekeza Tanzania. Na furaha yangu ni kubwa kwamba hata wao wanasema kwamba kwa vigezo tulivyo navyo Tanzania tunafaa kwa uwekezaji kuliko sehemu nyingine yote pengine Afrika Mashariki au na Afrika, kwa sababu kwanza Tanzania ni mahala penye kisima cha amani na utulivu, lakini Tanzania tuna fursa nyingi. Tanzania ina uchumi wake unakua, na Tanzania tunahakikisha kwamba wawekezaji wanapewa fursa ya kuwekeza na wanasaidiwa pale wanapokwama. Kwa nichukue nafasi hii kwanza kushukuru sana ubalozi wa Nigeria, wa Tanzania ulioko Nigeria, ambao ndio wamejaribu kuandalia mkakati mzima na ramani nzima na wameweza kufika hapa pamoja na kupata visa wakaja Tanzania. Na lakini pili ni shukuru kituo changu cha TIC ambao wamesimamia zoezi hili kuanzia mwanzoni mpaka mwisho, mpaka leo tumeweza kukaa pamoja na kuweza kuona kitu gani walichokiona. Lengo letu kubwa ambacho tunataka tuonyeshe ni kwamba mimi naamini kwamba Afrika tunajitosheleza. Tunajitosheleza kwa resources, yani kwa maana kama mali tulizo nazo, lakini vile vile tunajitosheleza kwamba wapo watu wenye mitaji ndani ya Afrika ambao wanaweza kaja kawekeza ndani ya Afrika. Kwamba tunapoongelea uwekezaji tusiangalie tu upande mmoja wa nchi za magharibi, tuangalie pia hata nchi zetu za Afrika ambapo wao wana uwezo. Wa Nigeria wameonyesha wana uwezo wenye mitaji mikubwa kama vile viwanda vya simenti, mmeona kama Dangote ambao wamewekeza Tanzania, na hawa tumewakuta kule wana uwezo mkubwa. Kule tumekuta kuna watu wana viwanda vya madawa wa Nigeria wao wenyewe, nao tukawaomba kwamba sisi tunahitaji watu wawekeze kwenye viwanda kama hivi. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba tutoe fursa ama kwa Watanzania wanaoweza kwenda kuwekeza Nigeria, lakini vile vile kwa Wanigeria ambao wanaweza kuja kuwekeza Tanzania, sisi wenyewe tuweze kufanyana uwekezaji, na tunadhani tunaweza nchi hizi zinaweza zikakua na zikajenga mahusiano ya karibu zaidi.
Yes, I'm Loretta Aniagolu, CEO of FIT Group of Companies from Nigeria. And we finished a meeting with the Tanzania Investment Center. We're very pleased with the results of the meeting. We're actually very grateful to the chairman and his team that visited our company in Nigeria and convinced us that Tanzania is a great place to invest, and it will be a great entry point for us in the east of Africa. We are convinced that what they told us is correct, because indeed our experience in Dar es Salaam and Dodoma tells us that this is a great place for us to start our adventure into East Africa. We hope that we can convince the rest of our team, management and board, to make our investment and entry into the real estate sector in Tanzania. A lot is happening. The demand is tremendous. We're looking forward to doing exciting things in this country. Like I said, we thank the Tanzania Investment Center, TIC, for encouraging us To come. This is an exploratory visit. We look forward, if we take the decision to invest, to working with them for their support and showing us the ropes and the entry into Tanzania so that our investment in the country when we do would be facilitated by them and will be an easy entry. And we also encourage other Nigerian companies and other African companies who want to come to East Africa that Tanzania, it really is a place that is offering tremendous opportunities for them to join the rest of the people who are making the move to invest in Tanzania.